Na serikali inanuia kuimarisha uwekezaji katika utayarishaji bidhaa za kilimo ili kuongeza kiwango cha bidhaa zinazouzwa nje ya nchi.
Rais William Ruto amekariri kwamba sera yake ya kuondoa vishawishi vya utumiaji bidhaa ili kuboresha kilimo katika hatua ya uzalishaji na kuimarisha mavuno na utayarishaji bidhaa za kilimo ili kuongeza kiwango cha uuzaji bidhaa nje na mapato.
Mnamo mwezi Julai mwaka huu, kiwango cha uagizaji bidhaa kiliongezeka kwa asilimia 20.3 kutoka shilingi bilioni 16 hadi shilingi bilioni 19.6, huku kiwango cha uuzaji bidhaa nje kikiongezeka kwa asilimia 11.3 hadi shilingi bilioni 7.2 kutokana na ongezeko la mahitaji ya majani chai kutoka humu nchini katika masoko ya awali, bidhaa zilizotengenezwa na mapato yanayotokana na mauzo ya bidhaa za mboga na matunda katika masoko ya kimataifa. Ili kupunguza nakisi ya biashara, serikali inanuia kuongeza uwekezaji katika kilimo ili kuongeza kiwango cha uuzaji bidhaa nje na mapato. Uwekezaji huo utalenga kuimarisha malighafi ya kilimo yanayohitajika katika viwanda vya bidhaa za kilimo na kuongeza thamani ya bidhaa zinazotengenezwa.
On a mission to dramatically scale up productivity in agriculture and make sure that every Kenyan farmer, fisherman, and pastoralist contributes to sustainable economic growth by contributing to adequate and affordable food, generating greater incomes and producing the raw materials required by the agro-industrial and manufacturing value chains.
Rais Ruto alisema kuwa serikali itaimarisha kilimo ili kuwaletea wakulima na wazalishaji wengine wa vyakula faida zaidi, mbali na kubuni nafasi za ajira.
This will boost Kenya's export performance and create millions of jobs.
Alikariri uamuzi wa serikali wa kuondoa vishawishi vya kupunguza bei ya unga wa mahindi na badala yake kuweka vile vya kupunguza bei ya mbolea, akisema kuwa uwekezaji katika uzalishaji ni sera muhimu ya kuhakikisha kuna chakula cha kutosha.
One significant intervention is the resolve to abandon consumption subsidies in favor of supporting and investing in production. This is why we have made available fertilizer to our farmers at cheaper rates of 3,500 per 50 kilogram bag, down from 6,500.